Mjambo tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya mchana wa leo ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025. Hii ni Kivu News Info, tukiendelea kutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika taarifa zetu za mchana wa leo utaendelea kujua mambo mengi ambayo yanaendelea kupitika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kunakuwa mapigano makali dhidi ya wazalendo kwa kigombana na waasi wa M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na jeshi la Rwanda. Na basi kwa ni mara kwanza unasikiliza unatizama habari zetu, na kuomba kufanya kitu kimoja, mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wafaransa wanasema kujiabone, kupartager na kueme. Na kama tayari umeshafanya hivyo, basi acha niendelee kusema asante kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Na kama we bado ni mpya, unaweza ukabonyeza kwenye titre hapo chini na ukakutana na link hapo kwenye description ambao ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja na kujiunga na chaneli yetu ya WhatsApp. Aidha unaweza ukatuandikia kwenye namba zetu ambazo tunaziweka hapo, unatoa maoni yako na unatuambia unatusikiliza ukiwa sehemu gani. Hata vile vile kwenye comment unaweza ukatuambia hivyo. Basi mimi langu jina naitwa Eloge Lulonga na kuomba ukana mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za mchana leo ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kivu News Info, karibuni kupashe. Na tuanze na habari zenyewe. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu Kusini limekumbwa na mapigano makali kwa wiki kadhaa sasa. Mapigano haya yanawahusisha waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda na wanamgambo wa eneo hilo wanaojulikana kama vile Wazalendo. Maeneo yaliyoathirika na mapigano. Mapigano yameongezeka sasa hivi karibuni yakishuhudiwa katika maeneo mbalimbali. Walungu, hasa katika maeneo ya Nyangezi na Luraha, milipuko ya silaha nzito na nyepesi imesikika tangu Jumanne Juni 17. Kabare, mapigano makali yaliripotiwa Chirunga, Mumosho na Katana. Huku Chirunga mapigano yalianza asubuhi Jumatano Juni 18 na kusababisha vifo vya watu wawili wakati wazalendo walipojaribu kuwafukuza waasi wa M23. Mapigano huko Mumosho yaliendelea hadi Nyatende na kusababisha hofu karibu na Panzi. Kalehe, siku ya Jumatano asubuhi, wakaazi walisikia milio ya risasi na kulazimika kubaki ndani ya nyumba zao. Hatari kwa wakazi. Wakazi wameathirika pakubwa na mapigano haya. Kuna hofu kubwa iliyoenea katika maeneo yaliyoathirika, huku milio ya risasi ikisababisha turuki na kuwalazimu watu kujificha na kubaki ndani ya nyumba zao. Wanafunzi pia wameathirika, wakilazimika kusitisha masomo yao na kufuata na kutafuta hifadhi. Ukiukaji na makubaliano ya amani. Kuendelea kwa mapigano haya kuna waziwazi makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kupitia michakato mbalimbali ya amani nchini DRC. Ni muhimu kukumbuka kuwa serikali ya Kinshasa na kundi la waasi la M23 bado wapo kwenye mazungumzo ya amani huko Doha, Qatar. Hali hii inazua maswala kuhusu ufanisi wa mazungumzo yao wakati mapigano yakiendelea mashinani. Na tujielekeze huko tarafani Fizi ambako mapigano makali yaliripotiwa kuanzia saa 10 asubuhi Alhamisi hii Juni 19 mwaka 2025 huko Rugezi na maeneo jirani katika sekta ya Mtambala, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano haya yaliwakutanisha wazalendo wanaoongozwa naye Luteni Jenerali Ngoma Nzito dhidi ya magaidi wa M23 AFC Twirwaneho wanaoungwa mkono na waasi wa Burundi wa Red-Tabara. Mashambulizi na maeneo yaliyoathirika. Wazalendo wanaoongozwa na Jenerali Luteni Ngoma Nzito walianzisha mashambulizi makali na ya wakati moja dhidi ya kambi za waasi wa M23 Twirwaneho wanaoungwa mkono na Red-Tabara.
Maeneo yaliyolengwa hasa ni pamoja na Bandizi, Timbi ya Ngoma, Sabuni, Kalenga, Mangojeo, Bialere na maeneo mengine jirani. Msimamo wa jeshi na mashirika ya kiraia. Luteni Jenerali Delphin Ngoma Nzito amesisitiza dhamira yake ya kukomesha vitisho vikali vya kila siku vinavyoathiri raia wasio na hatia. Jumuiya ya kiraia imelaani vikali vitendo hivi vya kikatili na visivyo vya kibinadamu vinavyoendelea kuvuruga usalama wa raia katika maeneo ya Uvira, Fizi na Mwenga. Vile vile jumuiya ya kiraia imetoa wito kwa mamlaka zote za mitaa na usalama pamoja na wapiganaji wa Wazalendo kuimarisha mifumo na mikakati ya ulinzi wa raia na mali zao. Hali inayoendelea hadi sasa, mapigano yanaendelea na matokeo ya muda ya vita hadi hivi bado hayajulikana. Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info, na tuelekee huko Goma. Kufuatia matukio ya Juni 17 mwaka 2025, wizi wa kutumia silaha umelenga biashara kadhaa katika manispa ya Karisimbi, hasa katika vitongoji vya Katoi na Katindo. Maelezo na matukio. Huko Katoi, genge la majambazi lilivamia bohari ya vinywaji na kituo cha kuhamisha pesa katika eneo la Shemama Guverner. Walifanikiwa kuiba fedha taslimu na vitu vya samani. Ili kuficha udhaifu wao, walifyatua risasi hewani na kusababisha taharuki miongoni mwa wakazi. Usiku huo, katika kitongoji cha Katindo, duka lilivamiwa na majambazi wenye silaha. Walichukua mapato yote ya siku na kuwaibia wateja waliokuwepo na pesa na mali zao binafsi. Kuongezeka kwa ukosefu wa usalama. Kwa mujibu wa mashuhuda, matukio haya ya wizi yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika eneo hili la Goma. Maduka ya kubadilisha fedha na wauzaji wa simu wamekuwa wakilengwa mara kwa mara. Wiki moja kabla ya matukio haya, kijana mmoja aliyekuwa akibadilisha fedha alipigwa risasi mchana kweupe katika soko la Alaline na mfuko wake kuibiwa. Wasiwasi kwa vijana. Baraza la vijana la manispaa ya Karisimbi imeeleza wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuongezeka kwa ghasia hizi. Rais wa baraza hilo amesema kuwa katika wiki iliyopita takriban vijana wa saba wameuawa na wengine kadhaa kukamatwa katika mazingira ya kusikitisha. Alisisitiza kuwa vijana wanalengwa zaidi na hali hii ya ukosefu wa usalama ambayo inagandamiza matarajio yao ya maendeleo. Alalamika na kutoa wito kwa mamlaka kuchukua hatua za haraka ili kukubaliana na hali hii.
Licha ya utulivu ulioonekana katika jiji la Goma na eneo jirani la Nyiragongo huko Kivu Kaskazini mwezi Mei 2025, uhalifu wa mijini unasalia kuwa wasiwasi mkubwa katika eneo hili la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambalo liko chini ya udhibiti wa uasi wa AFC M23 unaoungwa mkono na Rwanda. Hii ni kulingana na ripoti ya Ofisi ya Kuratibu Masuala ya Kibinadamu OCHA inayohusu kipindi cha Mei 1 hadi 31, 2025. Ripoti ya OCHA inaonyesha kuwa kufungwa kwa baadhi ya vyombo viwili jirani kulichangia kupunguza uhalifu, ingawa operesheni hiyo pia ilisababisha kukamatwa kwa watu, vurugu na matukio ya uhalifu. Licha ya utulivu wa kiasi ulioonekana mwezi wa Mei katika maeneo ya Goma na Nyiragongo, uhalifu wa mijini bado unatia wasiwasi sahihi. Takriban raia 15 waliuawa katika mashambulizi ya watu wenye silaha katika vitongoji kadhaa, ilisema taarifa hiyo iliyotolewa Jumanne, Juni 17, 2025. Operesheni za kulinda usalama katika mji wa Goma zilifanikiwa kupunguza uhalifu wa usiku. Hata hivyo, hatua hizi pia zilisababisha kukamatwa kiholela na utekaji nyara katika kituo cha afya mnamo Mei 10, ambapo takriban wagonjwa 30 walitekwa nyara. Hili lilikuwa tukio la nne la kuingiliwa na watu wenye silaha katika kituo hicho tangu Januari 2025. Mifumo ya wahamiaji na wakimbizi. Kuhusu masuala ya kibinadamu, mnamo Mei 15, Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC ilithibitisha kuhamishwa kwa watu 1359, hasa wanachama wa jeshi la Kongo FARDC na wategemezi wao kuelekea Kinshasa. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR liliwarejesha zaidi ya wakimbizi 1200 wa Rwanda nchini mwao. Mzozo wa kisiasa na madai. Tangu kukaliwa kwa jimbo la Kivu Kaskazini na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, Vitendo vya ukosefu wa usalama vimeripotiwa mara kwa mara katika vitongoji kadhaa vya Goma na sehemu ya eneo la Nyiragongo. Ujambazi, majaribio ya wizi na ufyatulianaji risasi unavuruga sana amani ya raia wa Goma na maeneo ya jirani. Mamlaka ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanashutumu utawala wa Rais Tshisekedi kwa kuwa nyuma ya hali hii, wakidai kuwa baadhi ya wanachama wa FARDC na Wazalendo bado wamejificha na wakati mwingine wanafanya kazi katika mji wa Goma na maeneo mengine.
Na ni kupitia habari hiyo ndiyo tunahitimisha taarifa zetu za mchana wa leo ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025. Ulikuwa unasikiliza Kivu News Info. Tunaendelea kutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kama ndio ulikuwa bado unasikiliza au ndo mara kwanza unasikiliza habari kupitia mtandao wetu wa YouTube au kwenye chaneli yetu, na kuomba kufanya kitu kimoja, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wafaransa wanasema kujiabone, kuaimer na kupartager. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi na muda muafaka. Vile vile unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za WhatsApp ambazo tunaendelea kuziweka hapo kwenye picha, au unaweza ukabonyeza titre na itakupeleka hapo chini kwenye description, utakutana na linki ambayo itakuunganisha moja kwa moja na channel yetu ya WhatsApp ya Kivu News Info. Langu jina ni Ite Eloge Lulonga, na basi sina ziada kukuambia mchana mwema na bye bye, na huenda tukutanane kwenye taarifa zingine za baadaye.